Zakayo Joseph, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah. Pata.
Ninashukuru sana kuwapokea wageni mbalimbali.
Alifanya maombi akaipata. Makofi kwake, aliipata kupitia maombi. Makofi ya kutosha.
Nimekuwa nikifanya kazi za Injili kwa neema ya Mungu.
Nani mwingine anataka baraka? Nani anakosa baraka?
Nimekuwa nikiimba sasa hivi ni albamu yangu ya kwanza ya video.
Nani anataka baraka? Karibu. Anatoa shilingi 5,000 tena nyingine, si ndio?
Nimeweza kurekodi nyimbo za audio 14 za sauti, lakini sasa mwaka jana nimeweza kufungua video,
Makofi kwao jamani, hawa wanataka baraka. Aliumba akataka shilingi 5,000. Karibu mheshimiwa. Ndio.
Nina raha ya kuwalinda mtoto wimbo wakati wa kufunguliwa kupitia maombi.
nimeweza kufungua albamu ya audio. Mungu amenipa kibali cha kuweza kufungua albamu, kuzindua albamu ya video.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tutaomba, sio kama
Ndio.
Nawashukuru sana watu wengi ambao wamekuwa wakishirikiana nami.
ni sijui tunafanya nini, tunaahidi tutaomba tuwaombea ambao
Nawashukuru sana watu wengi ambao wamekuwa wakinichangia katika hili.
Watu wanaenda kubarikiwa wakachote neema. Kwanza ni msimu wa kilimo.
Lakini katika mafanikio haya kuna changamoto nyingi ambazo
Bwana Yesu asifiwe. Wenye kadi wameisha,
Wenye kadi hawajaisha.
zinanikabili.
Mimi nitaanza kuinua moja moja,
Changamoto ya kwanza ambayo nimekutana nayo
wenye kadi
nawafahamu kabisa.
ni kuhusiana na
Nitaanza kuinua moja baada
kuna kiongozi pale
location nzuri za kushutia mkanda video.
Kuhusu chaguo, anataka
Sijafanikiwa. Nikienda sehemu za mazingira mbalimbali ambayo mimi nahitaji, naona kwamba ni location nzuri kwangu, lakini najikuta kwamba nazungushwa, matokeo yake nashindwa kufanikiwa lile zoezi.
Amen. Bwana asifiwe. Kuna wimbo mmoja
Naamua kufanya location za kuundaunda ambazo haziendani na mazingira ya nyimbo zangu. Wanisimamie, wanaonisikiliza wanisaidie, wanishike mkono.
Kwenye harakati za mambo ya nani ya uendeshaji wa muziki.
Nina familia ya watoto 6 hai, lakini nzao zangu ni watoto 8.
Mungu awabariki sana. Kazi yenu kubwa sana. Kazi yenu kubwa sana.
Basi wawili Mungu aliweza kuwaita. Watoto 6 wako hai, watoto wa kiume 2 na watoto wa kike 4. Na namshukuru Mungu kwa sababu watoto wanaendelea kushikamana nami pia katika huduma hii. Nina mume mmoja wa ndoa. Naendelea kuomba jamii inayonizunguka, taifa linaloniona mbele ya kwa heshima na taazima, waendelee kunipigania, waendelee kunipambania, bila kusahau dada zangu hapo kwa kazi nzuri mliopewa na Bwana, muweze kunishika mkono.
Makofi kwake Jerome, mheshimiwa jamani, makofi ya kutosha. Jamani, watu hawakosi. Sayuni Kaya. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana kwa viongozi wasimamizi, wameweza kunishika mkono, nimefurahi sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Wameniunga mkono sana, wameonyesha upendo, mmeonyesha ukarimu kwangu. Hiyo nayo imenipa furaha na faraja pia kwamba kazi hii nitaendelea.
Makofi kwao Sayuni. Makofi kwao. Amina, amina, amina.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Salvatore John,
Ndio.
ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Injili.
Ndio. Ndio.
Kwenye tawi ninalochunga, huyu ni mmoja wa waumini
Ndio. Yeah. Mchungaji Laga.
ambaye ameanza kuzindua mkanda huu, lakini mbali na tawi hii wapo wengine wanakwaya ambao hawajafikia kiwango hiki, lakini wapo wengine, ila kwa hapa huyu ndiye ameanza kuzindua.
Yes. Ni kweli mama. Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao.
Ni mwimbaji binafsi
Naomba mama wa Betheli, sadaka yako ni kubwa sana. Bwana asifiwe.
pamoja naimba na pamoja na wanakwaya wengine, lakini kwa sasa hivi ni mkanda wa kwake binafsi.
Yesu wakati wanatoa sadaka mahali fulani akaenda kuchungulia,
Ndio.
Ndio.
aliona senti mbili, ilikuwa siku mbili moja, akasema hakika huyu mama ni fedha.
Lakini wewe kama mchungaji, pengine kipaji chake hiki ulianza kukiona muda gani? Tangu tu mara baada ya kumjua Yesu ama pengine
Bwana asifiwe sana. Moyo una maana kubwa sana mbele za Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo nendeni, Mungu awasaidie
wakati wa kipindi cha hivi karibuni?
Yeah.
wafikishe katika hilo. Bwana, kwa sababu umetoa kidogo.
Hapana, ana muda mrefu,
Yeah.
Mungu anavyohesabu sadaka sio kama tunavyohesabu hivi, anahesabu
lakini kulingana na ule uwezo hakupata nafasi hii mapema, lakini ana
Kweli.
Bwana asifiwe.
muda mrefu, ni mwimbaji wa muda mrefu.
Amina.
Ya, basi naomba watumishi wa Mungu huku vijana tuna mambo mengi Mungu anahitaji atusaidie.
Hii ilisababishwa tu na uwezo ambao haukuwa rahisi. Sasa pale alipoona kwamba mambo yamekaa vizuri, ndipo ameweza kuwa na hatua hii.
Tutoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia watumishi wa Mungu wakina Brighton
Sawa,
Amina, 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 amina.
na nawaona pale kona.
mmejipangaje sasa katika kuhakikisha ya kwamba hata na wengine ambao mnaona kabisa wana uwezo wa kufanya hiki kitu, basi kuwapa nafasi pia nyinyi kama kanisa kuhakikisha wanafikia malengo yao kwenye utumishi?
Bwana asifiwe. Naona pale. Jamani, njooni mkiongozwa na Brighton pale pakempe wote hao waje watusaidie.
Kwa kweli, cha kwanza tumejipanga kuomba Mungu kwa ajili yao na vile vile kuwasaidia
Walete DJ. Kikundi cha Brighton.
Amina. Asante.
kipesa na kinamna nyingine yoyote itakayowezekana.
Jamani, naomba kwaya
Ndio.
Ndio
Wito wako ni upi sasa kwa wale ambao watakutazama kwenye swala zima la
nani wametoa 5,000.
Kwaya wametoa 5,000.
kufanya huduma ya Mungu?
wito wangu ni kwamba tuihubiri Injili bila kuangalia kwamba
Wameipa kabisa, hawataki madeni. Kwaya ya Sayuni. Sayuni.
Watumishi wa pale wakapo pale.
mipaka wala nini, ili neno la Mungu
Jamani, karibuni. Karibuni
Wameshakaribishwa hapo.
lisonge mbele na watu
watumishi wa Mungu.
Watumishi wa Mungu, tunaomba mfike basi.
hatimaye waokolewe kupitia Injili.
Tunajua kama huyu.